Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kocha wa Simba yeye amesema bado anasumbuliwa na tatizo la safu ya ushambuliaji kushindwa kumalizia nafasi wanazotengeneza pamoja na safu ya ulinzi kushindwa kulinda lango.
Sasa hapa.
Tumeona michezo kadhaa iliyopita Simba sawa anaruhusu magoli, si ndio hivyo, anaruhusu magoli, lakini ila safu ya ushambuliaji ndio hiyo, sawa wanashinda, lakini sijui yeye labda Hamisi kuhusiana na hii kauli ya kocha wa Simba.
Ya, cha kwanza yeye ndio mwalimu ambaye anatakiwa kuliondoa hilo tatizo, kwa sababu majukumu alionayo ni kuhakikisha Simba inakuwa salama katika idara zote kuanzia goalkeeping, defense, midfield na kwenye striking force. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna tatizo lolote, yeye ndio mwajibikaji wa kwanza kuhakikisha lile tatizo linaondoka. Lakini kitu kingine ni kwamba ni kweli ndani ya timu ya Simba kuna madhaifu. Kuna wakati Simba udhaifu wake unaanzia namba 6 kurudi nyuma kupitia eneo la kati, kwa maana namba 6, namba 4 na namba 5 zinakuwa zinavuja kiasi kwamba watu wanakuwa na ile access ya kumfikia golikipa kirahisi. Hata ukiangalia kwenye mchezo wa jana, mchezaji Sixtus Sabilo alikuwa na muda mzuri sana wa kuwapenya Tyron da Silva na Kennedy Juma na kumfikia golikipa. Hata Mateo Anthony ni kitu tu alikosa ile confidence ya kuthubutu kwenda kuwa na confidence ya kumalizia. Lakini kama wangekuwa na confidence ile, Simba jana walikuwa wanapoteza tena kwa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu beki yao ya kati ilikuwa inapitika sana. Na kuna wakati ambapo inavuja beki ile pale. Kwa mfano kwa mechi hiyo ya jana, namba 6 alicheza Fraga Vieira, yule aliyecheza baada ya kuona namba 4 na namba 5 hawana maelewano, wanavuja sana, ikabidi arudi nyuma kwa maana ya kuongeza idadi ya watu ambao wanakuwepo kwenye ule mstari wa nyuma, akapelekea eneo la katikati la uwanja Simba wakawa dhaifu, yani ile marking ikapungua kwa kiasi kikubwa, ukizingatia Simba wakabaji ni wachache sana. Wale wengi ni wachezea mpira tu na ambao wanaochezea baada ya watu wenzao kuutafuta, wao wakiwapo wenyewe wanajua jinsi gani waufanyie, lakini si watafutaji wa mpira. Kwa ni maeneo ambayo yanaigharimu sana Simba, hasa eneo la kati kwa namba 6, namba 4 na namba 5 ni eneo ambalo Simba wana madhaifu nao. Lakini mimi nadhani wakulaumiwa ni wao wenyewe benchi la ufundi, kwa sababu hili tatizo lilikuwepo. Mimi toka mwanzoni mwa ligi Simba amecheza kama michezo mitano, nilikuwa naamini kabisa ni uwezekano wa Pascal Wawa na Erasto Nyoni kumudu kasi ya washambuliaji wa ligi kuu Tanzania bara wenye umri mdogo kwa kasi waliokuwa nao ni mdogo sana. Kwa hiyo Simba ilikuwa inahitajika wapate wachezaji ambao watakuja kuziba nafasi zao. Mwisho wa siku usajili umemalizika, wanaenda kumsajili Shiza Kichuya ambaye sioni sababu kwamba alikuwa anahitajika ndani ya Simba kwa timu ilivyo sasa hivi kwenye safu ya ushambuliaji, kwa maana nafasi anayoicheza. Wamsajili Miquissone ambaye sioni sababu ya kuwepo ndani ya Simba kwa sababu nafasi anayocheza kuna watu ambao wana uwezo wa kuicheza. Lakini anazungumzia kwenye safu ya ushambuliaji. Ni kweli safu ya ushambuliaji imepwaya baada ya Emmanuel Okwi kuondoka. Amebaki John Bocco ambaye hajaingia kwenye fitness wake na ile consistency ya kufunga hana. Meddie Kagere amekuwa kama maji ya bahari yanajaa.
Kupa na kujaa.
Kwa hiyo leo anafunga, kesho hafungi, kitu ambacho kinamgharimu, na ndio maana imefikia hatua kocha wa Simba anazungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo wavumilie tu, na uzuri au ubaya wa bahati tayari usajili umeshafungwa. Hakuna namna, lazima endelee kuwatumia hawa walionao, kuangalia namna gani anaweza akatetea kombe hili, lakini wana wakati mgumu sana sana sana, kwa sababu tayari Pascal Wawa na Erasto Nyoni wameonekana kuchoka. Hakuna maelewano mazuri kati ya Kennedy Juma na Tyron da Silva. Kwa hiyo wana wakati mgumu sana na wanapitia kipindi kigumu hasa kwenye safu ya ulinzi.